Kama umeshakwisha kusubscribe channel yetu, basi uko sehemu salama. Karibu sana kwenye taarifa mbalimbali ambazo ni mkusanyiko wetu. Hii ni Railisha Online TV. Subscribe channel yetu, bonyeza kengele, jihakikishie taarifa mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni sehemu sahihi kwa ajili ya mimi kukuletea taarifa hizi mbalimbali. Maziko ya pamoja ya watu 15 waliofariki katika ajali jana Jumanne Novemba 27, 2018 baada ya magari mawili ya abiria aina ya Hiace kugongana katika eneo la Komaswa maarufu kama kwa Guchuma lililopo wilayani Tarime mkoani Mara, ambako magari mawili ya abiria aina ya Toyota Hiace yaligongana uso kwa uso na kuteketea kwa moto. Yamefanyika leo katika eneo walilopata ajali na wengine wawili wamechukuliwa na ndugu zao. Mazishi hayo yamehudhuriwa na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola na waziri wa afya na maendeleo jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu na viongozi wengine mbalimbali. Katika mazishi hayo, Waziri Lugola ametoa onyo kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani kwa kuwa serikali ipo katika mkakati wa kuhakikisha wanadhibiti ajali kwa kutoa leseni kwa madereva waliosoma na kufuzu vizuri, pia kuwepo kwa adhabu kali kwa madereva wazembe. Pia kwa upande wake, Waziri Ummy Mwalimu amesema serikali itawahudumia majeruhi wote kwa kutoa gharama za matibabu mpaka watakapopona. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo ni matokeo ya taarifa ya ajali iliyotokea siku ya Jumanne tarehe 27 ambako Hiace mbili magari ya abiria haya yaliweza kugongana uso kwa uso, ambako kama umeweza kuona katika mitandao mbalimbali video ikisambaa ikionyesha moto ukiwaka baina ya magari hayo, watu 15 wasadikika kufariki dunia hapo hapo. Lakini moja kati ya taarifa pia ambayo ilikuwa ikisambaa ni kuhusiana na kijana ambaye alikuwa katika gari moja, yeye akiwa ni conductor, baba yake akiwa ndiye dereva. Baba yake aliweza kufariki, yeye ni majeruhi, ameweza kuvunjika mguu, lakini leo baba yake wakati anazikwa, mmoja kati ya watu ambao pia amechukua na wazazi wake kwenda kuzikwa, mzazi wake kwenda kuzikwa nyumbani. Maumivu makubwa ya familia, tuseme pole katika familia ambazo zimeweza kupata janga hili kuweza kufiwa na ndugu zao. Lakini pia niseme moja kati ya taarifa ambazo zimechukua nafasi ni hizi, lakini moja kati pia ya vitu ambavyo ni vya kusema kwamba tuombee majeruhi waweze kupona haraka. Mimi naitwa Kevin Novati, endelea kufuatilia taarifa zetu. Hii ni Railisha Online TV.